Zitakuwa bayana siri.
Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa wahudhuriaji wa sherehe hii ya mahafali. Kwa hakika si kwa ujanja wala matakwa ya yeyote miongoni mwetu, bali ni kwa taufiki na kibali chake Mola Mwenyezi. Kusimama mbele yenu nikiwa mmoja wa wahitimu sio tu kitendo cha heshima ya kipekee nilichopewa kwa niaba ya wenzangu, bali pia ni ishara ya shukrani kuu tulionayo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kwa namna anavyotusimamia. Hivyo ni wajibu wetu kusema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2024 shule ya Jamhuri na Hijra kwa upande wa shule za upili, yaani sekondari. Shule hizi ni moja kati ya shule kongwe zinazopokea wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na zenye historia ya kufanya vizuri kimalezi na kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, kuhitimu kwetu sisi ni kielelezo cha juhudi za makusudi zinazofanywa na uongozi wa shule hizi katika kutengeneza jamii, kwani ni ukweli wa wazi usiopingika kuwa wahitimu hawa ndio igizo jipya la wanajamii katika muda wa siku chache zijazo, na ni matumaini yetu kuwa uwepo wetu katika jamii utakuwa na matokeo chanya. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, maisha ni safari, na kama zilivyo safari nyingine huwa na vituo kadhaa. Kituo cha elimu ni miongoni mwa vituo muhimu na adimu katika safari hii ya maisha. Nasi pia kama sehemu ya jamii iliyostaarabika tulihiari kupiga kasia kwenye bahari ya maarifa. Tangu dahari na uzali, safari ya kutafuta elimu haikuwahi kuwa nyepesi, hata nasi tulikumbana na kila aina ya mawimbi na misukosuko, papa na nyangumi wasiohatarisha usalama wa safari na hata uhai. Lakini tuliendelea kushikilia tanga lisishuke, kwani tulijua fika kuwa merikebu huvutia kuitazama ikiwa pwani. Lakini hilo sio lengo la kutengenezwa kwake. Na mwisho wa yote, juhudi hizi zitakuja kuleta maana mbele ya macho yetu siku moja, na leo siku hiyo ipo karibu mno. Ndugu mgeni rasmi, wazazi na walezi, katika kipindi cha miaka 4 ya elimu ya chini ya upili, yaani Ordinary Secondary Education O level, mwaka wetu wa mwisho tunaelekea kuhitimisha umekuwa na simulizi tamu zaidi kuzisikia. Katika kufanikisha mkakati wa kuona kila mwanafunzi katika shule zetu anafikia malengo yake kitaaluma na anaondoka akiwa na hamasa ya kuitumikia jamii, shule zetu ziliamua kubuni programu mbalimbali za kimalezi, kitaaluma na kujizatiti kuzisimamia vilivyo hadi leo hii tukawa na matumaini ya kujivunia kuwa wahitimu watakaokuwa na tija kwa taifa letu la kesho. Ndugu mgeni rasmi, inaweza kumchukua mwanadamu muda kidogo kuelewa uzuri wa dhati wa juhudi zinazofanywa na wengine kwa ajili yake. Lakini tukiangalia tulikotoka na hapa tulipo sasa, tunadiriki kusema kuwa kipindi cha miaka 4 tunadiriki kusema kuwa kipindi cha miaka 4 tulichodumu shuleni kimekuwa kifungua macho na kimetujengea uwezo mkubwa wa kitaaluma, nidhamu, maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu, hamasa ya kuitumikia jamii na kuwasaidia wengine. Haya yamewezekana kutokana na masomo ya kiada tuliokuwa tukifundishwa darasani, ambayo tulikwenda kuyafanyia mtihani wiki 3 zijazo kutoka sasa, na mafunzo ya ziada kama Qur'an, darasa duara, michezo na ushiriki wa shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi na walezi, wakati tukitarajia kuwa pamoja mtaunganisha mioyo yenu katika kutuombea dua kufanya vizuri kwenye mitihani yetu tunayoelekea kuifanya, jambo ambalo limekuwa desturi yetu katika kipindi cha mwaka mzima kama tulivyofanya kwenye mitihani mbalimbali ya ndani na nje. Lakini pia tunatarajia kuwa mtakuwa mstari wa mbele katika kuziunga mkono shule zetu na kuzichagiza kuendelea kufanya vizuri, na insha Allah yatathibitika punde tutakaporejea mtaani na baada ya matokeo ya mtihani yetu ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu fika kuwa yamezungumzwa mengi mno, Na bado yako mengine ambayo tunatamani kuendelea kuyasema na kuyaeleza, lakini wakati ni ukuta na hakuna aliyewahi kuushinda aliposhindana nao. Pamoja na utambuzi huo, ndugu mgeni rasmi, hatuwezi kumaliza risala hii bila ya kuwasa jambo wanafunzi wenzetu wanaobakia shuleni na kutoa neno kwa ajili ya walimu. Ndugu wanafunzi mnaobakia shuleni, kama tukitakiwa kuambia mambo matatu muhimu zaidi kama ujumbe na usia wetu kwenu, basi jambo la kwanza litakuwa nidhamu, la pili nidhamu, na la tatu nidhamu. Na haya tungetakiwa kuongeza idadi kwenye orodha, jambo hilo lingeendelea kujirudia. Ndugu walimu, hakuna maneno tutakayosema atakayosadifu kiwango cha shukrani zetu kwenu. Wengi wanaitazama siku hii ya leo kama nafasi ya kuwapongeza na kuwaaga wahitimu wa kidato cha nne, lakini kwetu sisi wahitimu tunafahamu kuwa siku hii ni kwa ajili yenu zaidi. Sisi ni nani hata tuseme asante kwa yale yote ujinga yaliyotuondoa yakatujenga kimsimamo, tukawa si bendera fuata upepo. Na sasa tunaombea kwa Allah awape tele malipo na juu ya yote awaruzuku yake pepo. Amin. Ndugu walimu, mkimtafuta mkamilifu katika maisha haya na dunia hii hamtampata. Sisi pia tulakosea sana. Sisi ni nani hata tusiombe radhi na msamaha pale tulipowakwaza na kuteleza? Tunaamini msamaha wenu kwetu ni muhimu kama zilivyo radhi za wazazi wetu, na kwa mioyo yenu iliyojaa ukarimu na kiu yenu ya kujihini kwa ajili ya mafanikio ya wengine, na kama ambavyo mmekuwa mkitusamehe siku zote, msamaha huo utabaki kwa mara nyingine. Ndugu mgeni rasmi, tuhitimishe risala hii kwa kuwashukuru mno wazazi na walezi wetu waliotushika mkono siku zote za safari hii. Tukushukuru wewe mgeni rasmi kukubali kuungana nasi siku hii ya leo, na tuwashukuru wote mlioketi kwa muda wote mkinisikiliza. Kipekee hatuna budi kuzishukuru taasisi sana za BAKWATA, TESA na IDF kwa umahiri wao wanaoonyesha na juhudi kubwa za kuleta maendeleo ya kitaaluma na malezi bora kwa vijana ambao ndio tegemezi la ujenzi wa taifa la leo na kesho. Mwenyezi Mungu awabariki. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha nne na kusoma kwenu na Maimuna Juma Ramadhan. Wabillahi taufik wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.